Hapa sitobo.
Sitoboi.
Sitobo. Yaani tunaona mazingira. Kwa lazima akili yako ichangamke. Unajua ukishakuwa hivi tena sisi kwa vijana umri kama huu hapo, lazima uchangamshe akili ili kuweza.
Sasa elimu kwetu huku. Ah, washikaji kibarazani kama kaa.
Unyama.
Good.
Mambo ni gani? Mbona kama hivi fujo fujo nyingi.
Oho, inakuwaje kaka? Ah, hamna fujo. Usalama mwingi, si unaelewa?
Salama Umezingatiwa.
Usalama? Ah, kama kawaida ndugu yangu.
Vipi lakini?
Fresh, naona mmepoa hapa.
Mwanangu nimepoa. Sio unaona lenyewe sasa mvua mvua hiyo mwanangu.
Mvua mvua hizi.
Nenda wapi na sasa hivi?
Masika hii.
Masika hii.
Hamjalima?
Ah, tulime mwana lima shamba. Mwanangu. Lima lami.
Mimi kajua labda vijana, unajua wanasema vijana ni taifa la kesho.
Ndio hivyo hivyo.
Kwa hiyo nikahisi labda mna mashamba yenu mmelima.
Ah, hatujawekeza kwenye mashamba bado.
Eh, mmewekeza kwenye elimu zaidi.
Elimu sasa hivi sio tunafuta elimu. Mambo sio mengi unajua elimu ya bongo ndipo elimu.
Sasa hii sema sema kwenye elimu mwanangu, unakuta kuna wale ambao wanapata elimu wakiwa maeneo tofauti tofauti. Wewe umekaa hapo magetoni nini?
Ndio kweli.
Eh, si una geto lako hivi au sio?
Watawala. Wataka kupona getoni kwangu au?
Eh.
Wataka kupona getoni kwangu.
Ah, ah.
Sababu hapo.
Ah, soko yani soko ubaya, no? Yani kwamba kuna wale washikaji wanakaa magetoni afu wengine wanakaa hostel, kujitafuta, si ndio?
Tunajitafuta, tunaelewa mazingira. Sisi tupo magetoni mwanangu. Kwa mimi nikae hostel.
Sasa mimi nilikuwa nauliza hivi hivi mwanangu, kati ya wale watu ambao wanakaa hostel na nyie ambao mnaishi magetoni hivi, mna spend time mkiwa hivi mmepoa kama hivi, na kuna watu kule wame spend time wakiwa wamepoa kwenye hostel.
Bado sana.
Life gani ambalo lifestyle unaona kwamba limepoa zaidi kati ya hostel na magetoni?
Ujue wenyewe wanavyosema, watu hostel wanasema wenyewe kule ndo pametulia.
Mm.
Kwa sababu ukiangalia wale wa pale wanasema kwamba wao wanapata muda mwingi sana kujisomea. Unaona?
Mm.
Unakuta sisi tupo chuo mwanangu, muda wote sisi tukiamua tunakunywa vimbu wetu tunakula vipindi.
Eh.
Lakini wao sometimes unakuta kizao zina unajua wale wapate changamoto.
Ah. Mm.
Kwa sababu wale sometimes unajua pale hostel unakuta mazingira wenyewe labda hivyo mzazi anafanya mazingira.
Mm.
Pocket money inasoma. Boom kute mtu anaboom anasoma.
Sasa najua yupo hostel.
Sasa mimi nikiwa mtaani kwa mfano magetoni hivi.
Mm.
Mimi naamka najua kabisa leo nikikaa vibaya hapa sitobo.
Sitoboi.
Sitobo. Wewe unaona mazingira. Kwa lazima akili yako ichangamke. Unajua ukishakuwa hivi tena sisi kwa vijana umri kama huu hapo, lazima uchangamshe akili ili kuweza kujisogeza. Kwa kusema unasema kwamba watu hostel wanakula bata, huku pia kuna bata kwa sababu huko vile vile.
Mm.
Ukilala unasapu, usipolala unaweza ukasapu. Usiku ukikaa hivi unakula usipo
Unasap. Unasap. Au kwa hata ukiwa hostel ukiwa wapi unasap.
unaelewa? Unasapu, ukiwa hostel unasapu, ukiwa magetoni pia
Unasapu. Ah, yani sapu sapu sapu.
sapu sapu. Sasa kusema kwamba watu wa hostel hawasapu.
Ah. Eh.
Ah, watu hostel wanasapu babu.
Eh.
Watu wanasapu kule. Watu wanasapu.
Wewe mwanangu unasapu au unasapu?
Ah, mimi sina sapu.
Au unasapu? Ila kuna mwanangu kule hostel kule anasapu.
Kuna wanangu hostel kule wanasapu. Tena kibao tu. Na wapo hostel wanaamka pale wapo chuo. Ukilala ukiamka wapo chuo.
Eh.
Lakini sasa hapo tupo magetoni.
Eh.
Ah.
Eneo ambalo hao wanasema kwamba wanapata muda mwingi sana wa kusapu.
Kusoma na wanasapu. Lakini ukuta mwanao, yaani ukikuta mtu wa magetoni anasapu, au sio mwanetu.
Eh. Ila mwanangu mimi nasikia kwamba watu wa magetoni wengi wenu waga mfiki vipindi vyote chuo. Kwamba na hostel wanafika vyote.
Sasa bora hata sisi kuliko hostel.
Vipindi baadhi. Mm.
Mtu wa hostel, mtu wa hostel leo sometimes wale wa vipindi wale.
Eh.
Kwa sababu wale watoto wale wa hostel wakikaa hivyo wenyewe wakiwa na hela.
Eh.
Ah, wale wanaweza kuwa hata kipindi. Tena sio sio kwa ni boom. Anaweza hata asiye kwenye kipindi akaenda kwa kusaini boom. Watakuwa wasumbufu wale.
Eh.
Sio poa mwanangu. Kwa ndio hivyo. Kwa yani sisi unaona kama tupo zetu mtatu kujitafuta. Sio kama tutaki kuishi maisha kama awali.
Mm.
Ndio hivyo tu tunapambana hivyo tunasogeza. Kwa sababu elimu lazima wewe ujifikirishe. So kuna mazingira mengine ambayo ukikaa lazima akili yako ichangamke kidogo.
Kwa hiyo kwa washikaji ambao wanakaa pale, kwa sababu sio kwamba kila mtu anapenda kukaa hostel au wewe umeona kwamba yani kuna utofauti gani wa wewe kukaa kwamba nikikaa hostel kuna vitu fulani vitapungua, bora nikae nini magetoni, au yule ambaye amekaa
Yaani unajua mtu ukikaa magetoni kujipambania unaanza mapema sana kuliko mtu akikaa hostel.
mm. Ah,
Yaani mtu unajua wanafunzi wanasema kwamba unaenda shule tu chuo kusoma kwa mfano.
mm.
Mimi naenda chuo kwa ajili ya elimu tu. Sitaki mambo mengine. Kuna mitikasi mingine inatakiwa ufanye ambayo pale hostel haitakiwi kufanya. Umeona? Kwa unakuta kwa mfano kama hivyo connection nyingi sana tunazipata mtaani.
Ah,
Unajua mitaa ambayo imetulia sometime hivyo connection inakuwa kibao. Lakini mtu wa hostel yake akilala, akiamka ni hostel, akitoka chuo hostel, lakini Kama hivyo.
ah.
Kwa hiyo nahisi sisi huku tunapata opportunity sana za alafu unakuta maisha yanakuwa
Connection. Kwa hapo kikubwa watu wa hostel watambue kwamba
maisha mtaani imenyoka sana, kwa sababu ukiangalia maisha mtaani ndio kama hivyo, sio kama sisi tupo kama sisi hapa, kwa sababu Jumamosi weekend, lakini ndio kama hivyo unaenda chuo, kutoka chuo katikati tunapiga zetu mishemishe.
Mitikasi. Ah. Mwanangu hivi naweza kani kwa sababu mwanachuo ile hostel anasema unanizidi nini afu geto lako mimi hata silijui. Tunaweza tukafika geto kwako tu tuangalie, yani sio kwamba ile yani
Ah, utakuna ghetto. Mbona ghetto limenyoka.
yani ile tu limenyoka.
Ah, ghetto limenyoka.
Yani sio kwamba bubu una
Sio kwamba tu kwamba la serikali tu. Ah, ghetto limenyoka.
hebu tuende basi tuone.
Wa, twende kwa kuna ghetto.
Tuanze tu.
Mageto limenyoka. Sasa kuna mwanangu hapa kwa imelala huko.
Nani?
Oa. Oa, kuna wageni mwanangu. Nani anapiga simu?
Ah, mwanangu geto kweli limenyoka eh.
Kwani?
Oh, inakuwaje kaka? Naona umepoa poa tu.
Oa, sijui tunaita sijui. Oa mwanangu, si unaona mazingira. Shika simu yako shika.
Aumu ukileta mtoto achomoki.
Ndio kama hivyo mwanangu. Achomoke na chomokaje sasa kwenye geto la msele kama hivi. Kitchen cabinet pale tunapika waoni nyanya, vitunguu.
Maisha ya kweli.
Umeona matilio haya hapo hayo? Hapo matilio hayo.
Wanahisi hamsomi.
Wanajua kwamba sisi hatusomi. Hivi vyote vitabu hivi. Tunakesha usiku hapa kuna deki. Hakuna kusingizia feni. Feni ipo sijui joto sijui nini. Mazingira yamenyoka mwanangu.
Humu ukileta mtoto kuwa anachemsha chemsha nini?
Bali mazingira
Hivi hostel yenyewe wana mazingira yetu haya.
hamna, hawana vitu kama hivyo. Hostel tunaona double decker zile. Kusoma penye mpaka kwenye vimbweta.
Ko
Mimi hata saa 8 za usiku hapa meza ile pale nasoma zangu pale utaona. Sijui masuala saa. Ukiamka tu usiku saa hii hapa.
Na kusali juu.
Na kusali juu na rozari. Mimi wow, mimi na imani. 6 kwa 6 hapo nchi 10. Bado godoro nani kitanda tu hapo tunaagiza Morogoro. Kwa yani sio kwa mwanangu, tunapambana sana kuhakikisha kwamba tunakaa sawa kwa sababu ya tuna imani. Kwa hiyo ndio hivyo mwanangu.
Na maisha ni kujitafuta mwanangu.
Maisha tunajitafuta
Yaani kwa level uliofikia hapa kaka, njoo tuongee tu ukweli kwamba kwa level uliofikia hapa, yaani wewe huwezi ukaja ukahangaika hata baadaye ukimaliza chuo.
kwa sababu ukiangalia mtoto wa chuo ni mpaka atoke chuo miaka 3 ajaanze kujitafuta mtaani, atakuwa kashachelewa.
Apate godoro.
Apate godoro, apate vitu kama vyote hivi ambavyo unakuwa navyo. Kwa hiyo unakuta sisi hapo tunaanza mapema, hata kumaliza chuo inakuwa rahisi kujipata.
Kujipanga.
Kwa sababu vitu tutakuwa navyo, msingi tayari utakuwa nao bana mtaani tunaishi.
Kwa hela ile ambayo ingebidi ununue ungejiingiza kwenye mtaji.
Sasa unakuta hapo mtu aanze amalize chuo miaka 3, aanze labda kutafuta chumba apange. Hela hiyo hiyo atafute mtaji, hela hiyo hiyo atafute hela ya kula, hiyo hiyo bwana anapata changamoto.
Inakuwa uovu.
Kwa hiyo sisi tuna opportunity kubwa sana. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Ukishamaliza pale chuo mimi siwezi tena eti nikapange. Wala si sina kulala. Sema kulala ipo. Unalala pazuri.
Ni sawa tu na kutafuta msosi.
Ni kwa sababu msosi ni ndogo ndogo hivyo. Kwa hiyo uhakika. Kwa hivyo mwanangu tunajitafuta.
Ah, mwanangu, hivi kati ya nyewe washikaji si mnakaa mageto hivi? Wale wa hosteli na ninyi, watu gani ambao wapo smart zaidi yani?
Sisi tupo smart babu. Mimi huwezi kuelewa kitu kwangu limekaa ovyo ovyo. Wewe unaona.
Yaani naangalia smart kwa mfano tumeenda chuo pale.
Yaani
Tunaangalia sasa.
Au smart kwa nani muonekano wa nje.
Yani muonekano ndio, muonekano.
Hakuna mtu wa magetoni anaambia anaingia chuo ovyo ovyo.
Kwa nini?
Kwa sababu sisi tunakuwa tunajua kujipangilia.
Kodi lazima upangilie.
Kuna lazima uzingatie. Alafu mimi huwezi kukuta tu mimi na chuo na malapa. Mtoto wa chuo wa hostel pale, kipindi saa 4. Yeye analala mpaka saa 3 dakika 40 ndo anaamka.
Anaamka tu chap.
Ananawa tu uso pale kachukua malapa kwenye kipindi.
Anapita hivi.
Eti mimi ukute nimebeba kidaftari naenda chuo, kidaftari nimebeba eti kidaftari. Ngoja mimi naenda chuo na kidaftari. Sasa mimi vitu vyangu vinakaa official kwenye begi, kiatu hivyo.
Fresh kamkanda kako
Mkana nini umepiga pasi zako imenyoka, umezingatia unyunyu.
zile.
Perfume zipo kibao hapa. Sijaonyesha perfume kibao, mafuta kibao. Mafuta hapo tena ya bei ghali. Sasa wengine si kama tuseme kama mimi hutaki. Kibao mwanangu, mafuta ni mengi sana kwa sababu kupendeza ni muhimu. Vitu vinakuwa ni vingi. Ili maisha yanyoke. Wengine haya msionyeshe hawa. Sasa
Yaani hivi
mafuta yetu ya sinajua mafuta yetu yale.
maisha kwa unaweza kusema maisha advance yale ya kukaa boarding ni sawa na maisha ya kukaa hostel ukiwa chuo.
Ya kukaa hostel wale, kwa sababu wale ukiangalia maisha yao wenyewe ni kulala na kusoma. Kulala na kusoma.
Basi hawazi vingine.
Vingine. Atoke pale ende kwenye chips, mimi nile chips. Wewe mtu unapata wapi kula chips? Yaani naanza kupika chips mimi sasa hivi. Eti naanza kuleta kuna chips. Babu wewe tunateleshana. Mimi ni kupika ugali, maisha ya kweli na dagaa.
Ganga.
Tena sema malesisha da za kuunga zile za buku Nyanya sijui unakuta unakunga na mafuta hapo. Ah, babu. Ndio haya maisha ya kwetu.
Hebu wape maneno hata mawili matatu wale washikaji.
Ah, watoke hostel bana, tuje mtaani tupambane, watoto hostel. Wanakaje hostel mwanangu, watoto rafiki yangu.
Kwa kati ya kiume na kike, yupi ambaye atoke hostel?
Ah, sasa masela. Mtoto wa kike unajua sometimes kama hivyo akipata nini mshikaji anaweza akavutana.
Wakapiu.
Eh, akapewa maisha, lakini mtoto wa kiume unakaa hostel. Kwanza mimi kuta mtoto wa kiume unakaa hostel. Wewe mtu unapata kukaa hostel mtoto wa kiume. Wewe mtu unapata wapi mwanangu kukaa hostel? Mtoto wa kiume ngoja seti. Na mimi nakaa hostel mtoto wa kiume. Ah, mimi mwanangu. Kwanza mimi ni ati kwa ndio maana kuna pale chuo mimi sina wanangu ambao wanakaa hostel. Utanishauri nini? Utaniambia nini?
Ah, sana kwa.
Una hana cha kuniambia. Yeye kwa sababu anajua mimi unajua hatupigi simu kwa wazazi. Kwamba eti baba si nimesha mafuta kujipaka.
Ah.
Baba nimesha sijui nyanya. Lakini yeye ndio utaambiwa baba leo sina hela ya kula. Anaingizia.
Eh.
Sasa wewe utanishauri nini kuhusu maisha? Wewe unasubiria za wazazi. Hiyo inakuwa changamoto.
Ah, wazee wanangu umetisha sana.
Kwa ndio hivyo mwanangu, kwa maisha yangu maisha ya kwetu tunaishi hivyo mtaani tunajitafuta.
Ah.
Kwa ndio hivyo mwanangu, kwa sisi hapa tupo tunajitafuta. Maisha ya kweli mwanangu.
Sahihi, sahihi.
Umetisha mwanangu.
Ah, bana umetisha sana.
Eh.
Na kitu ambacho ingebidi naomba kwanza nipite hapa maana baba.
Eh baba. Wewe mwanangu, wote wazi sisi tuko pamoja.
Basi pamoja sana mwanangu, naitwa Nega na nikwambie tu kwamba wanangu wote wale washikaji ambao wapo hostel, mshikaji kasa sema masela mnazingua. Yaani masela mnazingua sana kukaa hostel.
Wanazingua. Sasa masela kwa hostel, una hostel. Hauwezi. Huwezi kwa mwanangu hostel.
Mas sana kuazima sana ghetto.
Unakaje hostel? Basi ndio wana wasumbufu hao.
Eh.
Ah, hapo mimi nani
Masela acheni kukaa hostel huku magetoni msituazime sana.
hostel bana. Hatuazimi mageto na hostel watoto. Wewe tu mwanangu na hostel.
Basi poa mwanangu, ngoja niendelee kutembea tembea mtaani au vipi?
Pamoja sana mwanangu.
Tutakamatana sana.
Shukrani sana mwanangu.
Poa poa.
Poa. Ah, mwanangu.